Sababu yani mguu hapa huu sasa hivi nimetoka nyumbani huko nakuja kwako wewe. Yaani huwezi amini, yani namshukuru Mungu kweli tumekutana hapa.
Ehe. Da, kweli ndugu yangu, jambo la kumshukuru Mungu hilo.
Bwana, issue yangu mimi kubwa ni kuhusiana na mpenzi wangu. Yaani tangia yale matatizo yamenikuta, mpenzi wangu sasa hivi mimi hata nyumbani kwangu hayupo. Sijui anakula nini, sijui anaishi wapi, wala sijui yuko wapi ndugu yangu. Na sijui nampataje.
Mwanamke ambaye ulikuwa unaishi naye, mimi nafahamu wapi anapoishi. Nafahamu na nani anaishi naye. Anaishi na mwanaume japo hajaolewa.
Kama wewe unajua ambako aliko, unanisaidiaje mimi kumpata mpenzi wangu ndugu yangu? Maana siwezi kuishi bila yeye.
Unajua hilo swala unanipa ni mtihani mmoja mkubwa sana, kwa sababu yule mwanamke tambua kwamba anaishi na mwanaume. Sasa jinsi unavyotaka kumchukua tu, yani sielewi ndugu yangu, unanichanganya. Unajua nini sister? Kusema kweli huyu hapa alikuwa anaishi na mwanamke. Ila baada ya miezi mitatu sio alikuja akaachana vipi ndugu yangu? Huyu mwanamke anaishi hapo karibu sasa hivi anaishi na mwanaume. Japo hajaolewa lakini anaishi, yupo na mwanaume. Sasa sisi tunamsaidiaje jinsi ya kumpata huyu mwanamke?
Sikia. Wewe kwa kuwa unapajua tayari ambako anaishi, huwezi kunishauri tukatumia, yani tutumie hata yani njia yoyote ni mradi niweze kumpata yule mwanamke. Yaani hapo ninapokuambia nimechanganyikiwa hata kula kwenyewe sili. Yaani muda wote mawazo, ndio maana nimekonda mpaka hivi. Sielewi, nisaidieni jamani.
Mimi nina ushauri. Sijui kama ushauri utafaa. Ushauri wangu ni kwamba tumchukue Amani tuende naye pale saluni kwangu. Tukifika pale mimi nitampiga makeup Amani, nitamvesha wigi, nitamvesha nguo za kike. Alafu ikitoka hapo sasa tutajua nini cha kufanya.
Yaani dada, yaani kwanza ishia hapo hapo. Yaani nilijua mtanipa ushauri wa maana nyinyi kama marafiki zangu. Unakuja kuniambia mimi niwe mwanamke? Mimi na wewe niwe mwanamke mimi.
Wazo alotoa dada ni zuri sana kwa sababu yule dada mimi naivana naye hivi. Na hivi juzi kati alinipa oda anataka mfanyakazi. Sasa ile wazo alosema itakuwa vizuri kaenda kufanya kazi. Yeah, ni kweli.
Ah, wewe kitu hapana kabisa.
Sasa ndugu yangu utafanyaje?
Mimi siwezi kuwa mwanamke.
Sikiliza ndugu yangu.
Nakwambiaje? Yaani hapa patachimbika hapa. Patachimbika hapa. Mimi siwezi kuwa mwanamke hata siku moja. Hilo swala hilo futa kabisa kwenye akili zenu.
Asa mbona unakuwa kama
Ah, wewe. Mimi siwezi kuwa mwanamke bwana. Mtakuja mimi mwanamke leo.
Dada wangu, Yaani dada mama kwa hicho ulichokifanya kama sio wenzetu.
Hebu
Yaani mtoto amependeza kweli mtoto.
acheni masiala bwana. Watu serious basi ndugu yangu.
Yaani ungekuwa Arabuni ungeolewa.
Utafikiri dada yangu.
Jamani, hebu mwacheni mwenzenu, atajisikia vibaya.
Lakini amependeza bwana, wewe unaona dada umejua kupodoa kweli eh.
Tulishakubaliana lakini ile issue. Kwa hiyo mwacheni ili afanye ile issue vizuri.
Sasikia.
Kwenda utakwenda.
Mimi nakupeleka nyumbani, nikifika nabadilisha nguo, unachukua begi, tunaondoka.
Tunakwenda.
Sawa baby?
Acheni masiala bwana.
Basi baba twende bwana.
Twende tu. Twende.
Msamani bwana. Twende basi.
Haya damamu eh?
Haya poa.
Damamu.
Na mama sisi tulikuwepo bwana.
Haya poa.
Haya haya haya.
Twende, mimi niko kwa nyuma. Kwema.
Kwema.
Bwana tumemleta huyo.
Ah, karibuni.
Haya sasa. Twende. Sasa dada Betha, yule mfanyakazi ambao niomba siku zile ndo huyu hapa. Ila mfanyakazi huyu bwana anakaa hapa hapa mtaani hapa kwa Mazongela. Ni mtaani hapa tumaeneo haya haya. Ila bwana huyu ni wakuja kufanya kazi na kuondoka, sio wa kulala.
Sawa, hata mimi mwenyewe ndo nilikuwa namtaka mfanyakazi wa design hiyo hiyo. Sawa.
Sawa sawa.
Nashukuru sana kwa kuniletea. Karibu.
Asante.
Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Maria.
Karibu sana, maana nilikuwa napata tabu. Yaani nikiamka asubuhi kazi nyingi, yaani hata sielewi.
Basi kwa huyu ondoa shaka.
Basi sawa, mimi nakuamini. Sawa, nakuamini na naamini umeniletea mtu ambaye tutafanya kazi vizuri. Sawa.
Sawa sawa dada.
Maria, karibu.
Nashukuru.
Ujisikie huko nyumbani kabisa yani, sawa?
Sawa. Nashukuru sana.
Haya. Karibu sana Maria. Sawa.
Asante.
Jisikie huko nyumbani kama ulivyosikia, mimi naitwa Dada Besa. Sawa. Sasa ningependa tufahamiane. Unakaa wapi, kabila gani, unatokea wapi? Sawa, na vitu kama hivyo. Ili nijue, nikufahamu zaidi kwa sababu yule alokuleta hapa mimi namuamini kwanza. Namuamini sana. Na ni rafiki yangu ambaye ananitiaga wafanyakazi nikiwa nina shida nao, sawa?
Sawa.
Umesema unaitwa Maria?
Naitwa Maria. Maria Clara.
Maria Clara? Unatokea mkoa gani?
Mimi nimetokea mkoa wa Bondei, Singida, maeneo ya Jetilumu.
Singida. Kabila gani?
Mimi ni yani kabila langu mimi ni Mhadizabe, wale waliochanganyika na Waarabu.
Ha?
Muhadizabe, wale waliochanganyika na Waarabu.
Sawa, okay. Haina shida, sawa. Tufanye kazi, sababu ndo na shida mimi, nitafanyaje? Una familia?
Na familia.
Una watoto?
Na watoto wawili.
Una watoto wawili. Ah, sawa Maria. Jisikie upo nyumbani, sawa? Hapa hakuna kazi nyingi sana.
Ila ni kujitahidi kwako tu kuamka, vitu vingine sio mpaka tuelekezane. Sawa?
Sawa.
Na ukiwa na shida usisite kuniambia. Sawa?
Sawa.
Karibu sana.
Sawa.
Jisikie upo huru. Sawa?
Sawa.
Umetoka wapi sasa hivi?
Nimetoka kazini.
Sasa umetoka kazini afu ujue wewe ujue kavu sana ujue, umeelewa? Wewe unajua kabisa hiki hapa kipindi cha menyu au sio? Unakuja sasa hivi umechelewa. Ndo nini sasa unategemea nini?
Si ndio maana nimekuja saa hizi nipike chakula tule, mimi niende zangu tena kazini.
Basi tusiongee sana, umesikia? Umeelewa? Mimi kwa sababu ulikuwa mguu wa kutoka, afu mguu wa kutoka huu mimi sina kitu wala nini, umesikia? Cha msingi uliokuja au sio? Hapa mimi nataka unigee hata kadhaa hapo madagaa dagaa ili nikafanye yangu.
Mimi hela sina.
Unigee hela.
Sasa mimi hela ninatoa wapi saa hizi? Mimi sina hela.
Unatoa wapi kivipi? Wewe umetoka wapi sasa hivi? Wewe unaniambia umetoka wapi?
Nimetoka kazini, nimetoka kazini.
Kama umetoka kazini sasa kazini mwanangu umetoka bure tu. Kazini si unafanya kazi?
Kwa hiyo ukienda kazini tu na kurudi unarudi na hela.
Sasa sikiliza, ujue tusitake kupigizana makelele sana wala nini. Mimi nimekwambia na shida na hela nitapata sipati.
Hela sina.
Unazingua sio? Unijui vizuri, si ndio?
Nakujua vizuri.
Sasa hiyo hela unanipa unipi?
Sina hela. Nakupa hela gani?
Utanipa hiyo hela unipi?
Hela sina.
Usitake kuzingua, umesikia?
Sasa mimi hela naitoa wapi sasa hizi?
Alete hilo mboli kwanza nikomoti.
Hela sina, angalia, mimi hela sina. Shika.
Mkutano si kuna hela nyingine.
Hiyo ndio hela ya kula. Tena ukiichukua tutakula nini?
Sasa sikiliza ujue. Umesikia wewe? Subiri nikwambie kitu kimoja. Habari kama hizo ujue za kuzinguana zinguana usio kupelekana pelekana, mimi sizimaindi na sizifagilii. Umeelewa? Yaani kuhusu ule mpango mzima ujue wa madavadava, wewe ndio umenifagilia wewe mwenyewe, wewe ndio umenipenda mwenyewe, au sio? Kwa hiyo ninavyokuona kwamba kitu sitaki ujue unakupona kawia. Umesikia? Ingia ndani kule. Pimbi nini wewe? Punga hapa afu nataka kuongea ongea mambo mengi.
Kaka, karibu nyumbani.
Mimi nishakaribia. Nasikiliza tu wito wako.
Sasa kaka, mimi nimekuita. Huyu mume wangu mimi ananisumbua sana, yani nimechoka. Nimechoka kiukweli. Yaani ni visa na yeye, visa na yeye ndani mapanga kunitishia, akienda nje huko mara anakurupushwa huko. Kwa mimi sielewi, nimechoka kakaangu, naomba unisaidie kwa ushauri wako.
Nini unajua dadangu?
Ndiyo kaka.
Wewe mumeo unamjua jinsi anavyoishi. Na mimi naamini kabisa kwamba wewe ukimuelewesha anakuelewa. Mimi naamini kwamba kikubwa ni uvumilivu. Najua umemvumilia sana. Unatakiwa uendelee tena kumvumilia. Na naamini kabisa ukikaa naye chini ukimuelewesha, bwana mume wangu maisha yako hivi, nataka mtu uishi hivi, uishi hivi, atakuelewa tu. Japokuwa ndio si mkorofi nini sijui hivi mara hivi, lakini ukikaa naye chini ukimuelewesha anakuelewa. Mimi nachokwamba uendelee kumvumilia na ukae naye chini umueleweshe tu vitu kama hivyo, mimi naamini atakuelewa tu, wala usiwe na wasiwasi kwa hilo dadangu. Au unaonaje kwa hilo?
Sawa kaka, mimi nitajitahidi nijaribu kuongea naye na kumvumilia ndani ya hii miezi miwili mitatu. Nione kama kutakuwa kuna mabadiliko. Maana imefika hatua mpaka nimemshauri kama ikiwezekana ajikite kwenye kilimo. Eneo unaona hili kubwa hapa tunalima mboga mboga, matunda tunalima. Na mimi tukikazana kwenye kilimo hapa, hata kila msimu lazima tutakuwa tuna matunda tunazalisha kila msimu.
Ni kweli, na kikubali kwenye kilimo, na kikubwa mimi naamini kwanza kikubwa ni uvumilivu, na ukiongea naye ukimuelewesha vizuri, na mimi hata Mungu pia ataleta heri zake, atabaki katika mstari. Ila uvumilivu ndio jambo kubwa sana dadangu.
Kaa naye chini, mweleze bwana, mume wangu, baki katika mstari huu, fanya hivi, fanya hivi. Atakuelewa tu. Ila jinsi ya kukupiga sina mapanga, sijui nini, maana akukua hataweza kukua. Mimi namuelewa hataweza. Yaani kukupiga tu kama ni kukutisha, lakini hataweza kukua. Aya, mimi nitakutana naye kwa mara nyingine, sababu mara nikutana naye niliongea naye, nilimuelewa. Na nitakutana kwa mara ya pili, nitazungumza naye. Atakachonijibu nitakuja kukwambia. Ila kikubwa ni wewe tu kukaa naye chini na kumuelewesha jinsi maisha yanavyokwenda, na akikubali kulima. Akubali kulima sawa, sababu jinsi mnapokuwa mna eneo kubwa hapa mtapata mazao nini, maisha yanaenda vizuri.
Na mimi kubwa sana napenda yeye abadilike, awe kama vijana wenzake au wanaume wenzake. Lakini kwa sasa sisi kila siku ni mikelele tu kuwapa faida majirani. Saa hizi nafika hatua anatoka huko anakuja, mimi hela nampa sana, mara nipe hela nampa, anachoenda kufanyia mimi sijui.
Yaani lazima atakuelewa, sababu Diwa japokuwa ndio ni mkorofi nini, lakini kwako, yani kwako ana ujanja wowote, kwako asemi chochote, yani kwako amefika, apindui. Anamjua vizuri sana Diwa. Yaani kwako hapana. Hawezi kufanya chochote.
Basi nitashukuru kukutana naye, jaribu kuongea naye tena, akueleze shida ni nini. Kama hela mimi nampa, nyumbani hapa kilimo nalima, nikimaliza naenda kazini kwangu. Sasa sijajua anataka nini. Hebu jaribu kuongea naye kwa kina.
Sawa, mimi nitazungumza na akikubali kulima, yani hapa shamba lenu hili mtapata sana mazao.
Unaona? Tutapata mazao, matunda ndo siseme. Tutakuwa kila msimu si matunda tunauza.
Kabisa. Mimi nimekuelewa. Mimi nimekuelewa. Nitafanya hiyo kazi ila usijali.
Sawa kaka, mimi nitashukuru sana. Kama nitafanikiwa hilo nitashukuru sana.
Sawa, haina shida.
Abadilike awe kama vijana wenzake au wanaume wenzake.
Ndio anavyokanda hivyo.
Sasa uko unataka nikukande vipi?
Ah, baby, hivyo sio kukanda, hivyo sio massage. Unaniumiza.
Masaji haifanywi kibarazani, masaji chumbani. Hapa na kukanda. Kama unavyoona unga wa ngano umeshapakwa na mafuta na kila kitu, binzari, iliki, girigirani, faukani, ndo nakukanda hivi.
Taratibu bwana.
Niambie baby. Fresh lakini hapa nyumbani.
Si hapa tupo tu.
Da.
Sayani.
Sasa mimi nikiwepo ofisini siku hizi nimekuja na tabia moja, nikikaa nacheza kompyuta vitu kinakuja kivirus fulani pa, afu kina picha ya sura yako.
Muongo.
Basi najikuta moyo wangu nakumisi balaa.
Ukinimisi wewe unachukua picha yangu unaangalia.
Lakini kummisi mtu sasa kuangalia picha tofauti na hivi nikiona na mimi nawe kama hivi. Hivi nikiona naye nakuwa nasikia raha zaidi bwana.
Haya bwana.
Afu leo baby nataka nikuimbie.
Uniimbie.
Mimi ninaimba wewe. Nataka nikuimbie nyimbo sasa wewe mwenyewe utachagua ya kizungu au ya kibongo. Wewe nikuimbie.
Wewe unajua kuimba wewe.
Za kizungu? Marehemu Michael Jackson angekuwepo ungemuuliza. Mimi napiga nyimbo sio mchezo.
Nataka niimbie hiyo ya kizungu.
Ya kizungu eh? Baby, loving you because you are beautiful. Do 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 do. Umesikia dudu unacheka. So dudu mdudu anayepita hivi chini mdudu. Hii dudu dudu ni dumi aduyu. Lakini dudu unaoifikiria wewe sio hiyo, ni ya dudu ya kawaida tu.
Watu wangekuwa wanaimba hivyo angefika mbali.
Diamond mimi nampita. Umondi namkalisha kabisa. Mimi namkalisha kabisa yani. He? Yule nani?
Ah, nilisahau kukwambia mume wangu. Yule ni dada wa kazi.
Dada wa kazi?
Dada wa kazi yule nimeletea, anafanya kazi. Niletwa na yule rafiki yangu yule ambaye ananileteaga wafanya kazi.
Kwani mara mwisho mimi na tumekubaliana vipi jamani? Si tumekubaliana kwamba tutafute mfanyakazi wa mkoani, si ndio? Aje hapa kidogo, wale wanadumu na utendaji wao wa kazi ni mzuri. Sasa tena umeenda kurudia yale yale, umetafuta mfanyakazi wa huku. Sasa mfanyakazi wa huku nataka tuibiwe tena?
Hatoki mbali, anatoka tu mtaa tatu hapo mbele. Anafanya kazi. Alafu unajua siku hizi mimi. Anafanya kazi vizuri na yani uzuri wake sasa akifanya kazi, anafanya kazi jioni anaondoka. Kwa hiyo anakuwa anakuja na kuondoka.
Oh. No, yani hapo ndo umeharibu kabisa. Humu ndani kuna vitu vya thamani.
Sawa? Unamchukua mfanyakazi wa huku wa mjini huu, mji huu unaojua mimi. Alafu afanye kazi za kuja na kuondoka. Kweli hapo kutakuwa na kazi hapo? Au kuhamisha vitu? Una vitu vya thamani ndani huko.
Kwanza huyo mtu alioniletea mimi namwamini. Kwa sidhani kama anaweza kufanya vitu kama hivi.
Haya, kama unamwamini lakini alafu kwanza mwanamke mwanaume yule.
Sasa nataka gauni mwanamke yule jamani.
Kakomaa. Yaani kakomaa kama kuna ile mijitu ya polini ile, sio ya polini ile inaitwa si apocalypto inaotisha tisha ile.
Jamani, unataka kazi, unataka mtu aliyokomaa.
Ah. Yaani yule kosa kosa watoto 8 7 kashazaa yule. Kakomaa. Na moyo kutafuta fanya kazi namna ile. Mtu kakomaa vile.
Hamna bwana, lakini anafanya kazi vizuri.
Haya.
Anajituma.
Haya bwana tuyaache. Lakini mimi sijaridhika kabisa.
Mimi nimempenda.
Haya. Haina tabu.
Ehe. Ulikuwa unaniimbia.
Nyimbo zenyewe zimekata ghafla tu. Unajua unapoona wanawake unamkuta mwanamke kakomaa kama vile nyimbo tena itakuja.
Jamani, mimi nimewaita hapa leo kutokana na ile ambayo tumepiga ile imeenda fresh.
Yes.
Umeona?
Mambo ndio hayo, mimi nilikwambia. Si unaona mambo yametiki.
Lakini sasa kinachonitia wasiwasi ni yule mume wake. Amekuwa ni mtu wa kunifuatilia fuatilia sana. Umeona bwana? Sasa mimi nafikia wakati naogopa. Anaweza kagundua hii issue na akigundua mnafikiri itakuwaje?
Alafu kumbe mwanangu wewe muoga kweli yani. Wewe utakuwa ukaza, sasa unaogopa nini mshikaji wangu?
Ndugu yangu si yangu siku moja. Lazima niogope. Hivi unajua kuolewa wewe?
Huo uoga, sasa unaogopa nini? Yule si mke wako yule. Jiamini bwana, acha uoga bwana wewe.
Yaani ndugu yangu, kwa hilo mimi naomba nimuondoe wasiwasi. Kwa sababu yule mwanaume anaishi naye pale hajamuoa. Umeona? Yaani wewe usiogope kwa lolote kama atakustukia si nini, yani wala usiwasi, ondoa shaka kabisa.
Babu, lazima niogope kwa sababu yule jamaa kwanza bwana pande la mtu babu, pande la mtu.
Mimi nataka nikufundishe mbinu. Ukiona nakufuatilia na yeye isogeze kwake. Alafu akiwa karibu na wewe atakuamini, alafu ndo unafanya mambo yako yalokupeleka pale. Au unaonaje hiyo?
Hilo wazo zuri. Yaani cha kufanya usiondoa wasiwasi. Ukiwa naye karibu naye, yani ukiweka wasiwasi atakugundua. Yaani wewe endelea kama kawaida, vile vile.
Ah, aisee naogopa. Sije nikaolewa mimi.
Huwezi kuolewa wewe, bado mtoto mdogo.
Bado mtoto mdogo. Hapa kwenye nikipita mtaani hapa watu wananipiga piga virusi. Wanatamani hata kunitongoza. Maana unaonekana kama dada vile.
Wewe unawakubalia tu.
Hata masiala wewe.
Nikutanie bwana.
Na ulipo mrembo hivi.
Vipi mwana?
Ah, safi ndugu yangu, habari za asubuhi.
Salama tu, karibu.
Asante. Mimi bwana nilikuwa naelekea huku kwenye michakato, lakini nikasema kwanza ngoja nipite hapa kwa ndugu yangu.
Ndio.
Kuna mawili matatu tuongee kuhusiana na ndugu yetu huyu.
Huyu nani Amani?
Huyu Amani.
Kweli kabisa.
Unajua bwana ndugu yangu mimi hata simuelewi huyu. Unajua yani ananiumiza akili na yeye mwenyewe sielewi afya yake ilivyo kwa sababu mambo anayoyafanya mimi, kwani wapo wanawake wengine ujue, kwani lazima yule mwanamke?
Unajua nini? Wewe unakuwa upumbavu. Yaani wewe mwanamke umeachana naye miaka 10 nyuma, alafu bado unakuja unamng'ang'ania huyo huyo wanawake kibao mtaani hapo.
Yaani itabidi ndugu yangu tukae chini tuongee naye bwana, mfuate mwanamke mimi Amani 1 2 3. Mbona mwanamke anaelewa? Sasa kumng'ang'ania kama mtaki mwanamke aseme, yani mradi tu yamalizike.
Unakuwa ujinga kweli. Yaani wewe ufikirie kama sisi watu wa Mtwara sisi. Ufikirie kubangua korosho, ufikirie kujaza gesi. Umeona? Bado mwanamke tena umfikirie tena ukumize kichwa. Kwa nini? Ukiachana na mwanamke umeachana naye, unaenda unakuta mwingine unamtia ndani, maisha yanakwenda. Hatuwezi kuumiza kichwa kijinga jenga hivi.
Wao ndugu yetu Domozege.
Kweli lile litakao babu lile.
Unajua kuna wanaume wengine tantalila nyingi kutongozana kwenye simu live hawawezi. Ndondokee imetokea kama hivi ndugu yetu ndio maana ang'ang'ania.
Hivi kweli wewe kado umeachana na mwanamke miaka 10 20 huko, alafu baadaye uende tu mpige magoti, bwana, mimi mke wangu naomba yale yote ya nyuma likitokea yale tusameheane, tugenge yajayo. Miaka 10 kweli. Kwanza unaenda kumkuta mwanamke mwenyewe tayari kishazalishwa siku nyingi, usiona kuwa pumbavu.
Kimwi umo umo.
Ukimwi kisonono, zima soma magonjwa zinani, magonjwa kibao.
Ndio hapo sasa ndugu itabidi tukae chini tumwambie kwa sababu mambo anayofanya Sio mazuri. Ujinga ule tena ni ujinga.
Au ujinga unasema bahati ya mkenge hiyo. Unajua bahati ya mkenge kisha kupata. Hapo hapo ndo unapong'ang'ania hapo.
Sasa ujinga huo, wanawake wapo wengi, akifa si atajiua.
Si ndio unakaa upumbavu? Yaani mimi nina akili zangu timamu nikae tu nimfikirie eti mwanamke nimeachana naye miaka 10 huko nyuma huko nianze kuhangaika naye, si unakaa ujinga.
Sasa tusongee sana hapa, cha msingi tukae tuonane naye, tumwambie ukweli. Amwambie yule mwanamke kwamba mimi ni Amani, basi aishi. Akishindwa hapo basi tajivua.
Kwa hiyo wewe mawazo yako unataka umshauri kwamba aende akamwambie mwanamke ukweli.
Amwambie kwamba mimi bwana hivi na hivi, usimuona alivyo mtu mwenyewe, si atafute tu mwanamke mwingine.
Lakini labda tuachane nayo, labda ndo mapenzi yao mwenyewe kaamua kuna nini.
Itabidi tumwambie yule mwenzetu, ndugu yetu yule mwanaume mwenzetu dhaifu huo.
Kweli bwana.
Sasa mimi ngoja nifanye michakato bwana, mimi naondoke. Si unajua ndo muda wenyewe huo.
Au unawaye?
Wewe ushafungua hapa mwenyewe, ngoja nikahangaike hangaike.
Mimi maziwa ya hela, si unajua watu tumetumwa hela mjini hapa.
Haya bwana.
Haya, ngoja nifanye fanye usafi.
Haya, poa poa.
Haya.
He? Wewe unafanya nini chumbani kwangu? Eh?
Dada, nilikuwa naulizia sabuni.
Sabuni?
Ndio.
Wewe sabuni zote huko nje hujaziona, ina maana?
Kule zimeisha.
Tangu lini wewe ukaingia chumbani kwangu? Eh?
Kuanzia leo.
Em, toka.
Haya.
Nimesema toka. Toka! Usije ukarudia. Huyu mwanamke vipi huyu? Hivi mwanamke ana akili kweli huyu? Tabia gani anaingia hadi chumbani kwangu? Makubwa.
Dabetha. Dabetha. Dada Betha.
Oh. Mhm.
Sasa Dabetha, mimi nimeshamaliza kazi zangu zote.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nakuaga niende nyumbani.
Oh, umemaliza kabisa.
Nishamaliza kazi zangu zote.
Basi sawa.
Lakini samahani. Hivi wakati nimeingia chumbani sidhani kama sijui nimekukera hivi.
Amna Malia, usijali. Sawa? Ni kawaida tu, wewe si mwanamke mwenzangu.
Ni kweli mimi mwanamke mwenzio.
Si kawaida tu mbona. Kwani cha ajabu kiko wapi hapa?
Nishalembo sasa nitafanyaje?
Unasema?
Yaani mimi ni mwanamke malkia wa nguvu.
Usijali, kuwa na amani yani. Sawa?
Haya sawa.
Ah, kesho usichelewe.
Haya, kesho tutaonana.
Dada bwanako anampiga huko.
Wapi?
Huko wanamtia mwizi.
Twende, twende, twende.
Shika huko, shika huko, shika huko.
Twende nyumbani. Tumekufuata twende.
Walikuwa wanampiga bado kidogo wamuue.
Leo ndio muua kabisa. Wewe unaumia namna hiyo juu. Unaumia sana.
Da, sasa pole sana bro. Tumweke hapa, tumweke hapa.
Kivulini. Nimekaa hapa kivulini.
Yaani jinsi walivyokuwa wanamuitia mwizi wangemuua.
Ndio inaonekana sijui mbavu anaumia kwenye mbavu.
Naomba niletee maji. Naomba maji.
Mletee maji ya kunywa. Mchukulie maji, mchukulie maji.
Oh, naomba maji. Maji. Maji jamani.
Kwani sehemu gani sana sana umeumia?
Ah, maji.
Da, pole sana bro. Fanya faster.
Yeah.
Hebu naomba ulale hapa. Lala hapa.
Tulia, tulia, tulia.
Maji ya kunywa ya kumwagia.
Yaani unahisi umwagie kichwani maana ukimpa itakuwa nani?
Nimwagie kichwani.
Naomba tumwagie kichwani, nani?
Nimwagie kichwani mke wangu.
Asinywe maji.
Naomba nimwagie kichwani.
Surprise!
Umenishtua jamani.
Baby. Niambie, nimekumisije?
Safi vipi?
Maana inabidi sasa hivi hata kama umevaa nguo za kazi unaambiwa umependeza, baby umependeza. Niambie.
Safi.
Ila hiyo lipstick yako ulipiga mdomoni hapo unanihamasisha. Ndoa muda si mrefu. Na ndoa inafungwa muda sio mrefu. Kwa sababu hapa yenyewe nimetoka kukaa na rafiki zangu, tuna discuss tufanye vikao vya harusi ili tuoane mimi na wewe.
Nitafurahi.
Yeah, bibi wangu. Kwa hapo wewe jiandae, muda wote unaolewa, unavaa shela.
Aya.
Sawa baby. Na mengine fresh.
Safi.
Na uko na udobi udobi hapo.
Mimi nafuafua tu hapa.
Ah, sawa basi. Basi mimi ngoja niingie zangu ndani nikakoge kwanza, maana nimetoka kazini nimechoka, sio mchezo. Kwa naenda kukoga afu tutajua mambo mengine. Sawa baby.
Sawa, nakuja tena, chakula tayari.
Chakula tayari eh?
Dada.
Oh.
Mimi nimemaliza kazi zangu. Sasa nilikuwa na kuaga niende nyumbani.
Ah, vile vyombo umemaliza kuosha eh?
Eh.
Haya.
Haya.
Maria.
Be.
Mbona kama hauko sawa?
Ya ni kweli dada. Mwanangu anaumwa sana.
Maskini. Pole.
Asante.
Mbona unakaa kimya hivyo? Eh? Usiwe hivyo bwana. Mimi nimeahidi nitakusaidia, sawa? Kwa lolote nalokukuta wewe, usisite kuniambia.
Sawa.
Hem, nisubiri kidogo. Shika hiki kiasi kidogo cha pesa.
Asante dada.
Itakusaidia umnunulie hata dawa mtoto, sawa?
Sawa.
Usiwe unanificha, sawa? Mimi ni kama dada yako.
Sawa.
Lolote utakalokukuta niambie. Sawa? Mimi mwanamke mwenzio, lakini wewe sijui kwa nini unaniogopa. Eh?
Haya, kesho dada.
Haya.
Haya.
We dada. Unafanya nini hapa ofisini kwangu?
Wewe mimi sio dada bwana, wewe vipi mwanangu? Ndio wewe dada, hebu amka ofisini kwangu. Mimi naweza kuwa dada mimi?
Wewe ujione ulivyovaa au?
Eh? Acha masiala bwana mimi.
Afu
Ya mwanangu. Wewe mimi siwezi kuwa dada bwana, wewe bwana.
umesikia?
Fanyeni ndugu yangu.
Wewe ujione au?
Mimi siwezi kuwa dada.
Afu nakupigia unabidi uongee una nini?
Amani ndugu yangu. Utakaa kimya hivyo mpaka lini ndugu yangu? Kwa nini usimwambie ukweli yule mwanamke? Tazama mwili wako unaponyongea hivyo ulivyo. Eh? Haukuwa hivyo. Mwambie tu ukweli kwamba mimi ni Amani, vua mawigi, akuone sura yako. Ataamini, utamchukua utaondoka naye. Sasa hivyo mpaka lini ndugu yangu?
Tatizo nini? Yaani nyinyi mnachukulia ile jambo rahisi sana. Yaani sio rahisi kama ambavyo nyinyi mnafikiria. Ile jambo ni gumu. Ni gumu.
Wewe nenda, wewe sikiliza, wewe nenda kamwambia ukweli, nenda pale toa wigi, mwambie bwana mimi Amani nimekuja kukuchukua. Sasa unashindwa nini vitu kama hivyo?
Sikiliza, nyinyi mnachukulia kwamba hichi kitu ni rahisi sana. Lakini mimi ndio naishi kwenye ile nyumba, mimi ndio najua ile nyumba jinsi ilivyo. Umeona bwana? Sio rahisi kama ambavyo nyinyi mnafikiria. Hili swala limekuwa gumu sana.
Hamna, yani mwanaume kwenye changamoto hapo hapo ndo anatatua. Cha msingi wewe ni kwenda kumwambia tu, unamchukua utasononesha, pengine wewe unajikuta mwanamke atakuumiza, sio atakufanyaje, atakupitia masini, lakini mwisho wa siku kumbe alikuwa anakupenda.
Kuishi basi.
Yaani mimi ninachofia kama siku moja yule mwanamke akajua kama mimi ni Amani, yaani anaweza hata akajichoma kisu.
Ah, hamna kitu kama hicho. Wewe mwenyewe tu unakuwa na wasiwasi. Hawezi bwana, yule anakupenda.
Jiamini, yule mwanamke unamchukua. Wewe fuata ushauri wetu sisi tunaokuambia sisi. Sisi ndo tulokushauri pamoja na sister. Yule sister mwanamke tu anaweza akawa anakuja kukutia ushauri, lakini kumbe vingine vikawa ndivyo sivyo. Ila sisi kwa sisi wawili tunapokuambia nenda kajidhihirishe. Chukua mwanamke ondoke naye. Achana na ushauri wa dada.
Sikiliza, wewe cha kufanya ukifika pale vua wigi, tupa chini, mwambie bwana, mimi ndio mani mume wako, nimekuja kukuchukua, nataka tuende nyumbani.
Sisi ndo fanya hivyo ndugu yangu.
Unashindwa nini bwana?
Ushauri mnaonipa ila nitajua cha kufanya.
Vipi wewe?
Samahani dada, nilikuwa nahitaji sabuni.
Maria? Sasa sabuni si zipo kule jamani.
Kule zimeisha.
Okay, sawa. Nakwenda kukuchukulia ndani.
Sawa.
Nyumba nimeipenda kusema ukweli.
Nyumba nzuri eh?
Nyumba nzuri kubwa, yani inatutosha. Kwa hiyo ndo tutahamia hapa.
Ndio. Tutahamia hapa. Unajua nini? Kuna watu wanataka kunipa hela kuhusu ile nyumba. Ile nyumba tunaokaa. Kuna hela nyingi inaingia kwa mwaka, maana wanataka kunilipa kwa dola, pesa nyingi tu. Kwa hiyo nikaona bora nikarabati hii, hiyo pesa nitakayoipata, alafu kisha kule ndo tuwapangishe wale. Maana ile jumba kubwa, alafu ukiangalia uko peke yako, mfanyakazi kila siku tunabadilisha. Hivyo vitu mimi ndo nikivifikiria naona bora tufanye hivyo.
Okay, alafu umenikumbusha kitu. Hivi bibi, yule mfanyakazi mbona mimi simuelewi?
Huyu mfanyakazi huyo
Yaani simuelewi kabisa.
kafanya nini?
Kuna siku nimemfuma chooni akiwa anakojoa amesimama. Hivi kweli? Amesimama hivi kabisa hivi anajisaidiaje ndo?
Sijakuelewa mke wangu. Kwani wanawake wanajisaidia vipi chooni?
Sisi tuna nani, tunachuchumaa.
Sasa kumbe nyinyi mnachuchumaa. Kwa hiyo mmemkuta amesimama.
Yeye nimemkuta amesimama.
Labda staili mpya katumia. Sasa hivi kuna kila staili bwana. So namjaji mtu kakojoa kasimama, mbona kuna watu wanafanya mapenzi wamesimama.
Alafu kinachonishangaza zaidi, kuna siku mimi nimelala pale nje, nimepumzika zangu, sasa nikawa nahisi kama mtu ananipapasa hivi. Nashtuka hivi.
Anakupapasa.
Nashtuka hivi namuona yeye. Namuuliza Maria vipi?
Mimi nilikwambia wewe, mimi nilikwambia hili jiko dume ukawa unabisha. Lile jike dume lile. Yaani wewe ukimwangalia tulivyokomaa tu, unaona kabisa kama huyu sio, kakomaa kweli kweli yani. Kwa hiyo kakupapasa kakushika wapi na wapi?
Kanishika tu hapa kiuno.
Kiuno changu mwenyewe kimeshashikwa. Lakini nilikwambia mimi hawa wafanyakazi wa mjini hawa shida. Lakini anyway, mimi nitajua jinsi gani ya kulimaliza. Sawa eh?
Utamaliza vipi?
Nige namba ya Kado. Kado huyu rafiki yako amekuletea.
Sasa utafanyaje?
Ndio hivyo. Wewe nige namba ya simu.
Unajua nini Mariamu, mke wangu?
Niambie. Niambie mume wangu.
Unajua mimi katika hii dunia kuna vitu ambavyo nimevifanya, umeelewa, ambavyo vilikuwa havimpendezi binadamu wala Mwenyezi Mungu, umeelewa. Lakini tukiachana na hayo mke wangu, ambapo kuna vitu vingine ambavyo nimekufanyia wewe mke wangu ambavyo havipaswi yani kwa mtu ambaye anaishi na mpenzi wake au na mke wake kumfanyia, lakini mimi kuna vitu ambavyo nimekufanyia vya kishenzi mke wangu. Kwa ndo maana nikaamua nikuite mke wangu leo nikwambie mke wangu unisamehe.
Usijali kwa hilo. Mimi nilikuwa nakwambia siku zote, mume wangu, maisha sasa hivi ni kilimo. Hata kama mimi nyumba ni ya kwangu, eneo hili lote la kwangu, lakini sikupe wasiwasi. Hapa mimi nitakukabidhi kila kitu kwa sababu wewe ni mume wangu, na maana kila kitu changu mimi ni cha kwako wewe. Kwa hiyo saizi mimi nataka ujikite na kilimo. Ona hapa nilivyolima lima hapa mboga mboga, mazao mengi tu, matunda hayo hapo. Kwa hiyo ukijikita hapa mambo yote yataenda na yatakaa sawa.
Alafu kingine ambacho kikubwa ambacho kinachokuwepo kinaniumiza kichwa ni sasa hivi yani sijui utakuwepo ni muda gani mpaka ni wananchi wakaja kunielewa kama kweli mimi ile tabia ambayo nilikuwa nayo sasa hivi sina.
Yaani hapo sasa ngoja nikwambie ushauri wangu mimi, saizi usionekane mitaani. Utulie hapa hapa kwenye eneo letu. Wewe kilimo, kilimo na wewe. Kilimo, kilimo na wewe. Wenyewe watakukubali ndani ya miezi mitatu tu, wenyewe watakukubali. Yote yale yatafutika. Hata usijali kwa hilo. Au unaonaje?
Hilo nalo sawa. Ambacho kitu ambacho kimenifikiria ni sasa hivi kama ikiwezekana ni nimrudie Mwenyezi Mungu wangu, umeelewa, nifanye ibada, umeelewa, yani niwe katika upande wa Mwenyezi Mungu sasa hivi.
Mimi nakwambia mume wangu kwa hilo hata usijali. Yaani toa shaka kabisa, kumrudia Mungu ni jambo zuri na ni jambo la amani, na hata Mungu pia atasikiliza maombi yako. Yote yatafutika mabaya uliyoyafanya. Na hata wananchi watasahau wewe endapo utakaa sawa ndani ya miezi mitatu usionekane mitaani. Wewe ni shamba, kilimo na wewe na ibada na wewe. Maisha yataenda na yatakaa sawa. Mambo yote yatafutika.
Basi mimi nitafurahi sana mke wangu. Kwanza nimefurahi kwanza ni kwa kukubali yani kunisamehe mke wangu.
Na pia nikopo na kuomba ni katika swala hili, yani unisimamie, yani ili nikaonekana na mimi mtu mwema katika kwa wananchi, kwa sababu kwa vitendo ambavyo nilivyokuwa nimewafanyia sio vizuri, yani umeelewa, kwa binadamu ambaye sisi tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, umeelewa. Kwa naomba ni unipambanie, yani ili nije kuonekana na mimi sio yule mimi wa zamani, yani
Yaani hilo toa shaka. Hilo toa shaka. Wenyewe wananchi watakukubali. Yaani hakuna kitu kingine, wananchi watakukubali tu. Yote utafuta mabaya yako yote yalopita.
nakupenda sana.
Asante mume wangu, nami pia nakupenda. Vipi?
Wewe unafanya nini hapa?
Nimemwona panya hapa.
Panya? Panya? Kwenye nyumba yangu mimi panya? Wewe kweli mgeni nyumba hii. Yaani wewe ni mgeni katika hii nyumba. Uuliza majirani wote hapa, kuna mdudu hata mmoja anaingiaga humu? Kuna kiumbe hata kimoja kinaingia humu? He. Mara ya mwisho kaingia chura humu, aliipata akili yake. Kama unabisha, kaulize madimbu ya pale yale pale, kaulize chura wote wa pale. Ni chura mara mwisho unaongea nani kwamba utarudia tena sirudi, hawaingii humu ndani. Afu anaambia umemwona panya, nionyeshe huyo panya. Panya yuko wapi hapa? Ha? Usi mke wangu kalala. Si pesa huyo hapo. Eh?
Naomba nisamehe.
Nikusamee kwa kosa gani? La kumchungulia mke wangu? Yaani wanawake wa sasa hivi wameharibika kabisa, madada wa sasa hivi. Kwanza mmekomaa, pili ndo kama hivyo unakaa unachungulia, unamchungulia mwanamke mwenzako au unapata raha gani? Unapata raha gani? Eh? Sasa nasema hivi, naongea na aliyekuleta. Mimi sitaongea na wewe.
Hapana. Hapana jamani, lakini usifanye hivyo.
Nitaongea na aliyekuleta. Mimi siongei na nguruwe bwana. Mimi naongea na mwenye nguruwe.
Hapana.
Nimemaliza hapo.
Bosi, bosi, bosi.
Kama dume.
Bosi, bosi. Nimeshakosa kazi mimi. Sasa nitafanyaje?
Halo.
Halo. Naongea na Kado?
Ndio mimi.
Eh bwana, nakuomba uje hapa kwa Betha hapa. Yaani ni kwangu, sema kwa Betha yule mke wangu anapokaa hapa ndo nami nakaa hapo hapo. Naomba uje. Hii namba nimepewa na Betha.
Sawa, hamna shida hapo. Kuna nini kwani?
Ah, matatizo hakuna, matatizo hakuna. Lakini mimi sielewi, naona watu wamekomaa komaa tu ndani. Ila matatizo hakuna. Ila watu wamekomaa. Mimi mwenyewe tofali zangu za hii nyumba hii nimepiga tofali mfuko mmoja wa simenti tofali 80 mpaka 90. Kwamba tofali moja ukipiga msumari hivi, msumari unaingia mpaka mwisho.
Lakini leo humu ndani kuna watu wamekomaa komafu sielewi, wanajikomalia komalia tu.
Sawa, hamna shida. Nakuja.
Naomba uje. Kana watu wamekomaa komaa tu. Lakini bakia mke wangu. Lakini siku hizi wanawake kwa wanawake unakuta wanabakana nao. Akimbaka mke wangu. Bwana Kado, nilichokuitia hapa ni jambo hilo moja tu kuhusu huyu mfanyakazi wa safari hii uliotuletea. Mimi sijawahi kuwa na namba yako hiyo, lakini nimejikuta nimekuwa na namba yako ghafla. Huyu mfanyakazi uliotuletea sasa hivi hajulikani mwanamke, hajulikani mwanaume, yani kakomaa komaa tu, amekomaa sielewi, yani sielewi chochote mpaka sasa hivi. Mimi kama mimi nikitoka katika shughuli zangu, nikitoka katika mizunguko yangu, nikikutana na huyu mfanyakazi humu ndani humu, naona kabisa nimekutana na jitu fulani sielewi limekomaa komaa, yani kwa kifupi sina amani na mke wangu sasa hivi. Na ile hali ukiangalia huyu mwanamke mimi bado sijamuoa, yani sina amani kabisa. Unaweza kumkuta mkeo kabakwa hivi hivi. Ukimwangalia mfanyakazi kakomaa, yani dume sio dume, mwanamke sio mwanamke. Hiyo sauti yake mimi ndo inaniacha hoi. Chula chula.
Lakini kwa ufanyaji wa kazi si anafanya hata kama muonekano wake mbaya na nini?
Unajua sababu ya mimi kukuita hapa, nimeliona tukio moja hapa. Hilo tukio alikuwa ananyata. Kuja kumdaka hivi. Anaambia kaona panya. Mimi nyumba yangu ina panya. Ushawahi kusikia nyumba yangu ina panya?
Hapana.
Na kama angekuwepo panya basi nyuma yake paka angekuwepo. Kwa sababu mimi nisingekubali, ningefuga hata paka. Lakini leo anasema eti kaona panya, kaona panya kwenye nyumba yangu mimi.
Lakini kakangu, kama huenda kama naona kama unamuonea mara kakomaa sijui nini, sauti mbaya, kaona panya, lakini kama kuchungulia si kaona panya tu panya. Huenda kaona kweli mdudu.
Yule alitaka kuiba, sio mwizi yule.
Hapana, kwa swala la wizi hilo shakaondoa, sio mwizi. Sababu mimi namfahamu huyu ni kijana alokulia katika mfumo wa maadili, wazazi wake wamemfunza katika masuala ya maadili. Yaani kwa swala la wizi hapana, sio mwizi. Na ndio maana nikakuletea kakaangu kwa sababu wafanyakazi kibao wamekusumbua, ila huyu nikasema huyu hana mashida yoyote, na kuhakikishia chochote kitakachopotea humu ndani na chochote atakachokifanya kibaya humu ndani, mi pale si unapajua namba zangu si unazo, dada ananifahamu, mimi nakuachia mikono yangu kila kitu kama dhamana.
Kwa wewe ndio dhamana. Wewe ni dhamana.
Ndio.
Kama hivyo umezungumza hivyo sawa. Kwa sababu wafanyakazi wa nyuma wote ulioniletea, uliniletea tu kiurafiki urafiki tu.
Kwa sababu
Mwisho wa siku mundani wakaanza kuniibia ibia. Huyu naye nimeanza kumuona hapa muda si mrefu ananyata nyata, lengo lake nini kama sio kutaka kuniibia? Kwa sababu wakati anachungulia kwenye dirisha ndani mke wangu amelala. Sasa tutasema kwamba mke wangu ndio anamchungulia mke wangu, wakati yule ni mwanamke mwenzake. Yule alikuwa anataka kuiba. Na ningemkuta kashika kitu mkononi, angekuwa halali yangu.
yani kwa swala la kuiba kusema kweli na kuhakikishia kakaangu, yani sio mwizi, sio mwizi.
Mimi nakwambia angekuwa halali yangu. Yaani kama sio kumkaba ningembaka. Sasa bwana, nataka nikwambie kitu kimoja. Kama inawezekana nitafutieni mfanyakazi mwingine ambaye anaweza katoka mkoani.
Yani mimi kama nilivyokuambia, kwa tabia alizonazo ana tabia nzuri, ila hawezi kuiba, hawezi kufanya vitu yani huenda kawa kweli kamuona mdudu, ila wewe umemzania sivyo. Muda mwingine usifikirie watu kila mtu ndo tabia zake mbaya hivi na hivi. Kweli yani mimi nakuhakikishia.
Basi kama bwana, mimi kwa upande wangu nimefurahi kwamba wewe umeamua kuwa mdhamana wake, basi haina shida. Umeelewa?
Yani wewe fanya chochote atakachokifanya, wewe nifanye chochote. Kuna polisi.
Basi haina shida. Maana mimi akili zangu najua mimi boss lakini chizi. Chizi tajiri. Umeelewa? Mimi nakuwa chizi kweli ujue. Jambo langu likwenda tofauti mimi sielewi. Kwa mimi nitakufuata huko huko ofisini kwako. Ushanielewa baba?
Sasa
Nitakibetua betua kigenge kile.
mimi kwa chochote atakachokifanya mimi niko lazi, ila hana tabia hizo kakaangu.
Sasa haya tumemaliza.
Haya, wacha mimi niende bwana, kwa sababu nimemwacha mtu pale, nikaendelea na shughuli zangu.
Sasa haya haina shida.
Haya.
Ila sasa hivi umestaarabika tofauti na zamani.
Unajua tena maisha yanabadilika nayo.
Zamani ulikuwa ushaniomba hela, sasa hizi hapa. Sasa hivi umestaarabika mpaka uombi hela. Safi sana.
Bwana ndugu yangu, kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Haya maisha bwana, unamkuta mtu eti anasema maisha magumu. Maisha magumu, sijui nani ndio anasababisha maisha yawe magumu. Wewe umeona wapi? Maisha kama magumu. Sisi ndio wagumu, hatutaki kufanya kazi. Ukiacha kufanya kazi na usile. Mungu kasema. Kwa sio kufanya kazi na wasile.
Maisha sio magumu. Tatizo la wabongo wavivu kufanya kazi. Fanya kazi ndio ufanye starehe.
Sasa mbona sisi tunafanya starehe hapa? Unaona maisha ya shida?
Maisha yangu mazuri.
Mimi ndo hata sijui kama nina shida. Mimi hata sijui kama kuna swala la shida lipo au limepita, sijui.
Shida hamna.
Mimi nipo tu. Mimi na washikaji zangu, rafiki yangu, wananiambia bwana jamaa unajisikia sana, unalinga sana, unajiona sana. Lakini mimi acha nijisikie kwa sababu gani? Nafanya kazi. Mimi nahangaika na fight kwa ajili ya familia yangu.
Ni kweli kabisa.
Mimi naamka saa 11 na ala saa 5 usiku, saa 6. Leo kama weekend kama hii hapa nakula bata na starehe, Na sijawahi kusema nina shida hata siku moja.
Ndio inavyotakiwa. Ndivyo inavyotakiwa.
Mimi sijawahi, sijui shida.
Shida hamna duniani, hamna shida. Hivi mtu wote wana shida hivi, una shida hivi?
Sema tuyaache hayo. Mimi kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani?
Ili jambo linaniumiza sana kichwa. Mke wangu mimi naweza nikamwita mke kwa sababu nimeishi naye sana. Karibia miezi 3 4 yuko nyumbani. Sijamuoa bado, mwenyewe unajua.
Mke wako si shemeji yangu?
Lakini namuita mke kwa kumthamini. Na tuna mipango ya kuoana muda wote tunaoana mimi na mke wangu.
Nalijua hiyo.
Yule mke wangu mbishi alikuwa anataka mfanyakazi wa ndani. Umeona? Nikamtafutia. Katika miezi 3 4 ambayo nimeishi naye pale nyumbani, tushabadilisha wafanyakazi wengi sana, kwa sababu wafanyakazi wa hapa Dar es Salaam wezi.
Ni kweli kabisa.
Yaani wengi ni wezi.
Hilo kweli.
Yaani katika 100 kwa mmoja ndo ambaye anaweza kufanya kazi vizuri. Waliobaki wote ni wezi wezi. Yaani mtu anakuja anafanya hiki, mara kaondoka na pasi, mara kaondoka na nini, mtu anaondoka na deki ya DVD, TV hajaondoka nayo, anaenda kuangalia angalia vipi. Kweli maisha tutakwenda kwa staili hii?
Kwa hiyo unaniambia sasa hivi nyumbani kuna mfanyakazi.
Yaani yule mfanyakazi ni mgumu, ukimbonyeza ile abonyei.
Hata mnaishije? Mnaishije?
Yaani wewe acha. Mimi nikamwambia mke wangu, mbona unafanya vitu kama hivyo? Kwani tulikubaliana vipi? Tumekubaliana tutafute mfanyakazi kutoka mkoa. Sasa wewe leo unaletea mfanyakazi wa hapa hapa Dar es Salaam hii, tena hatoki mbali na pale. Si atahamisha nyumba nzima yule.
Atawaibia.
Sasa cha kukuchekesha. Yule mfanyakazi mwanangu kakuta anakojoa amesimama na mke wangu.
Amesimama.
Tena mke wangu alikuwa kalala ukumbini, kaja akampapasa. Mke wangu anashtuka, anamwambia mimi nilikuwa na nani, nilikuwa nakuamsha eti nigie sabuni, sio nigie sabuni, sio nikafue, sio nataka ndoo, sio nataka nini.
Huyo aliwe jike dume hilo.
Sijui. Lakini mimi na polisi anaweza akawa mwanaume yule.
Mwanaume.
Mimi nakwambia simwamini kabisa. Hakuna mwanamke wa aina vile. Mwanamke anasimama anakojoa. Mwanamke anamchungulia mwanamke wangu chumbani anavaa.
Unajua kuna historia nyuma huko ambayo ilikuwa imetokeaga. Kuna mwanaume alijifanya kama mwanamke. Akaenda kuomba kazi, kisha akaweka sumu, familia nzima ikafa, akaiba mali zote.
Familia nzima imekufa. Au ndo atakuwa huyu?
Inawezekana.
Mimi nife mali zangu naziacha.
Na utakufaje sasa?
Huyu anaweza kaa ndo huyo bwana. Kama vipi tuwenzetu? Tuweze tukamkague mwanangu.
Twende
Tuwenzetu kwa sababu hili swala kama vipi tukaisolve leo leo tujue moja mbichi au mbivu. Twende pale tunamvua nguo tunaangalia. Ana dula yoyo au hana dula yoyo?
Asabia.
Bia za nini? Sasa mwanangu, yaani kifo changu na bia nafananisha hizi bia zinazo zaidi ya nini? Sio za kununua siku yote. Twende tukaangalia.
Dada Betha, kwanza kabisa samahani. Najua ni umeacha kazi zako, umeacha vitu vyako vingi vya kufanya vya msingi. Alafu pia umeitikia wito wangu mimi. Kuna vitu vingi sana ambavyo mimi nataka nikwambie. Sijajua aidha kama nitakuwa nimekukosea. Lakini mimi kuna vitu fulani ambavyo nilikuwa natamani wewe uvijue kutoka kwangu.
Unajua tangu nimeingia siku ile mara ya kwanza kuja kufanya kazi kama mfanyakazi humu ndani, kuna vitu vingi sana ambavyo mimi nilikuwa natamani wewe uvijue kutoka kwangu mimi. Na hivyo vitu nadhani ni msingi sana kwako wewe. Aidha pia itakuwa ni msaada kwako wewe na kwangu mimi pia.
Nakusikiliza.
Rafiki yangu, tuna miaka 10 kwenye rafiki wetu. Hujai kuniambia kama miliki mashine kama hii? Je, urafiki wetu tungegombana je? Mimi ningeishi vipi?
Mimi mfanya biashara wewe.
Mimi mwenyewe mfanya biashara, tusitambiane bwana, lakini wakati tunamiliki vitu kama hivi tunaambizana bwana. Wewe dada, wewe mwanamke mwanaume? Mungu wangu.
Jamani, mimi ni Amani.
Amani.
Nilikwambia baa kule Amani Karume huyo hapo kashaingia ndani. Amani Karume yuko ndani kwangu. Betha, unafanya nini mbele yangu? Unafanya nini?
Sharu, huyu ndio yule mpenzi wangu nilokuambia nimepotezana naye.
Huyu si ndio Amani?
Huyu ndio Amani, ndio. Amani, kwa nini uliniacha kituoni mwenyewe?
Na unajua mpenzi wangu Betha, wakati nakuja kupokea kwa bahati mbaya nilipata ajali.
Hivyo unawaelewa? Unawaelewa tufanye maamuzi.
Niue.
Sharu, naomba unisamehe sana. Amani ndio chaguo la moyo wangu. Nampenda sana. Kwanza wewe hujawahi kunifikisha hata siku moja.
Jamani. Binadamu sisi tunasahau. Tunasahau kabisa.
Nampenda sana Amani. Mimi naondoka. Ubaki salama.
Mimi nibaki salama. Mzuie Besa, mzuie Besa jamani. Besa anaondoka Besa.
Besa, Besa.
Yaani wanawake sio watu wazuri kabisa. Ana ndio mimi sijawahi kumfikisha. Mimi wapi sijamfikisha yule pale. Mikoa yote nimezunguka naye mpaka mashambani kwetu amekwenda. Mashamba ya baba yangu mimi hapa niliolisi kaenda. Ana ndio mimi sijawahi kumfikisha. Kweli.
Nilikwambia mimi, wanawake ndivyo walivyo. Hawana shukrani kabisa.
Ndio maana wanawake kwenye nyumba hii hawakai. Kumbe sijawafikisha mimi.